Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Tunafahamu kwa sasa tupo kwenye dirisha kubwa la usajili ambapo timu zinafanya maboresho kwenye vikosi vyao kwa kuongeza wachezaji ambao wanahisi wanaweza kuongeza kiwango cha vikosi vyao, lakini pia kwa kuondoa wale ambao wanafanya vibaya. Kwa upande wa klabu ya Yanga, baadhi ya wachezaji ambao tayari wameshapewa thank you ni pamoja na Tuisila Kisinda, lakini pia Bernard Morrison, Dickson Ambundo, Johora ambaye alikuwa ni goalkeeper nambari 3. Lakini pia taarifa kutoka Jangwani zinaelezwa kwamba timu hiyo imeshakamilisha usajili wa Gift Fred, beki wa kati kutoka Sport Club Villa ya nchini Uganda, ambaye nyota huyo pia alikuwepo kwenye kikosi bora cha msimu wa 2022 2023 cha ligi ya Uganda. Gift anajiunga kwa mkataba wa miaka 3 na anachukua nafasi ya Mamadou Doumbia ambaye alijiunga na klabu ya Yanga wakati wa dirisha dogo la usajili akitokea Stade Mali, timu ambayo pia alitokea goalkeeper nambari 1 wa klabu ya Yanga Djigui Diarra. Mamadou Doumbia anaondoka kwenye kikosi cha Yanga baada ya viongozi wa klabu hiyo, lakini pia ripoti ya kocha mkuu aliyeondoka Nasreddine Nabi kuona kuwa nyota huyo hawezi kufit kwenye mfumo ambao Young Africans wanacheza hivi sasa. Kwa hiyo akashauri uongozi kama inawezekana basi nyota huyo apewe mkono wa kwaheri, na ndio kitu ambacho wanakifanya viongozi wa klabu ya Yanga. Lakini pia inaweza kuwa klabu ya Yanga tayari imeshakamilisha saini ya winga Max Nzengeli Mbia kutoka pale nchini Kongo, ambapo anakuja kuchukua nafasi ya Tuisila Kisinda. Kwa upande wa Simba Sport Club siku ya leo pia wametangaza kumwongeza mkataba beki wao wa pembeni Shomari Kapombe Fahari ya Morogoro, ambaye ameongeza mkataba wa miaka 2, hivyo atasalia kwenye viunga vya Simba Sport Club mpaka mwaka 2025. Shomari Kapombe ni moja ya nyota ambao wamecheza kwa mafanikio makubwa sana kwenye kikosi cha Simba Sport Club. Ameisaidia timu hiyo kufika hatua ya robo finali ya klabu bingwa mara mbili, lakini pia ameisaidia timu hiyo kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa misimu 3 mfululizo. Alijiunga na Simba Sport Club akitokea Azam FC baada ya kikosi cha Azam kufanya punguzo la baadhi ya wachezaji akiwemo Shomari Kapombe yeye mwenyewe, Aishi Manula, lakini pia El Captain John Raphael Bocco. Lakini pia siku ya jana klabu ya Simba ilitangaza kuwa imekamilisha usajili wa Malong kutoka pale nchini Kameruni, na muda mfupi baada ya utambulisho wake, rais wa shirikisho la soka nchini Kamerun Samuel Eto'o Fils alimpongeza nyota huyo, lakini pia aliwapongeza Simba Sport Club. Tunafahamu kuwa kwa sasa Eto'o ndiye rais wa shirikisho la soka nchini Kameruni, lakini pia kwa uongozi wa Simba Sport Club umesema kuwa umedhamiria kufanya maboresho makubwa sana kwenye kikosi chao kuelekea msimu unaokuja 2023 2024 ili timu hiyo iweze kuwasaidia kutoa ubingwa wa ligi kuu, lakini pia kufanya vizuri zaidi kimataifa, kwa sababu Simba Sport Club inatarajia kushiriki Super Cup ambayo itaanza Oktoba mwaka huu. Pia huyu anakuwa ni mchezaji wa pili kutoka nchini Kameruni baada ya Onana Esomba kutambulishwa kwenye kikosi cha Simba Sport Club. Hizo ndizo taarifa ambazo mpaka sasa dawati letu la michezo tunazo na tumekusogezea wewe mdau wetu. Una maoni gani kuhusiana na usajili ambao Simba Sport Club wanaofanya, lakini pia kwa upande wa Young Africans wachezaji ambao wanatajwa kuja kujiunga na kikosi hicho, unadhani wanaweza kuisaidia timu hizo kufika mbali zaidi kimataifa? Dondosha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on post notification ili uendelee kuzipata habari nyingine nyingi zaidi za kimichezo kila saa, kila dakika takuwa nikusogezea hapa.